Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu mpya kabisa itwayo Binti wa Dhahabu. Mwandishi ni Sabra Abdalla. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, mtu wangu, tafadhali subscribe ili twende sawa. Na sasa tuianze sehemu yetu ya kwanza, inaanza kama hivi. Ilikuwa ni majira ya jioni, ndipo Zainabu alikuwa akirejea nyumbani kwake akitokea mihangaikoni. Alifika na kuweka beseni la matunda pembeni huku akiwa amechoka hoi. Afadhali leo yameisha. Sauti ilisikika nyuma yake, lakini hakupata shida kugeuka nyuma kwani aliitambua fika sauti ile. Alikuwa ni binti yake mwenye umri wa miaka 10 aitwaye Fatuma. Fatuma alikuwa amembeba mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2. Naye alikuwa ni mtoto wa Zainabu pia. Zainabu aliinua uso wake na kumtazama mtoto yule mdogo. Kasimu amelia sana eh? Naona tu uso wake, akasema huku akimpokea mtoto kutoka kwa Fatuma. We! Yaani leo ndio amelia kuliko siku zote. Tatizo lake Kasimu hazoei kabisa maisha haya, sijui kwa nini. Muone vile. Sasa unataka azoee, kwani unadhani huyu ni mwelewa kama wewe? Huyu ni mtoto bana. Eti babangu? Pole eh? Pole baba eh? Zainabu akaanza kucheza na mwanaye kwa tabasamu. Lakini ghafla akabadilika na tabasamu lake kutoweka. Kisha akageuka na kumtazama Fatuma na kumuuliza, hivi mmekula chochote kweli? Mimi na Kasimu hatujala. Ila baba yeye amekula. Alikuja shangazi na chupa ya uji. Akamnywesha baba tu huko huko chumbani. Mimi nilijua atampa hata Kasimu, lakini hata naye alimnyima pia. Hata ule uliokuwa umebaki alimwaga huko nje na kunipa vyombo nioshe. Maneno ya Fatuma alimfanya Zainabu kuwa na donge rohoni. Matendo afanyiwayo na familia ya mumewe hayakuwa yakiungwana hata kidogo. Unaonaje asubuhi nikiwa naacha mandazi hapa nje ili uuze? Akageuka na kumuuliza Fatuma huku uso wake ukiwa wenye tabasamu. Ni wazo zuri, lakini naona kama utakuwa unajichosha sana. Angalia mwenyewe ulivyokuwa na msongamano wa majukumu. Uanze kukaanga mandazi tena? Si utakuwa unajichosha sana mama? Usijali, hiyo itasaidia kupunguza mahitaji madogo madogo ya hapa nyumbani. Sawa. Haya, chukua pesa hii. Nenda sokoni kafanya mpango wa kula. Si unajua wewe mwenyewe ndo mama mwenye nyumba? Fatuma akapokea shilingi 2000 huku akicheka kutokana na maneno ya mama yake. Naye Zainabu pia aliinuka akiwa amembeba Kasimu na kuingia ndani. Zainabu ni msichana mwenye umri wa miaka 27, akiwa mke na mama wa watoto wawili. Maisha yalibadilika. Wakati wa jua kali alihisi jua hilo lilikuwa likiwaka kwa sababu ya kumkomoa yeye. Hata wakati wa mvua alihisi pia mvua ilikuwa inanyesha kwa sababu yake tu. Wazazi wake walifariki na kubaki yatima. Hata hivyo, kwenye familia yao walizaliwa watatu, lakini hakuna aliyekuwa akimfuatilia mwenzie. Kila mmoja alishiki mpango wake. Alipofikisha umri wa miaka 17, Zainabu aliolewa na ambaye ni baba wa watoto wake hao wawili. Yusufu ndio jina la mumewe Zainabu, kijana wa makamu aliyechukua jukumu la kumuoa Zainabu na kuanzisha naye safari mpya ya maisha ya ndoa. Yusufu alikuwa ni fundi magari. Alifanikiwa kujenga nyumba ya vyumba viwili kwenye kiwanja chake cha urithi maeneo ya Mtoni Kijichi. Baada ya miaka kadhaa, hali ya maisha ilibadilika baada ya kupata ajali akiwa kwenye mazingira ya kazi. Ajali ambayo ilimfanya kuwa kitandani na hapo kila kitu kwake kikasimama. Yusufu hakuwa kufanya chochote. Zaidi aliweza kuongea tena kwa shida sana. Kutokana na changamoto hiyo katika maisha, Zainabu alibeba majukumu yote ya familia. Ilimlazimu kumwachisha shule Fatuma ili abaki nyumbani akimlea mdogo wake pamoja na kumwangalia baba yake. Mwanzoni alipata msaada kutoka kwa ndugu na marafiki wa Yusufu. Kadri ya siku zilivyokwenda ndivyo ukaribu kutoka kwa watu hao ulipungua taratibu taratibu na mwisho ukaisha kabisa. Mara kwa mara ndugu zake Yusufu walifika kumuona, lakini hawakuwa na msaada. Zaidi waliishia kumsemasema Zainabu juu ya hali ya Yusufu na kumuhusisha na imani za kishirikina. Huyu mwanamke sio mtu mwanangu. Haya yote kayafanya yeye huyo. Dada yako juzi alienda kupiga ramli kwa mganga na akaambiwa kuwa mkeo anataka kutoe fungu kwenye kikao chao cha uchawi. Siku moja mama yake Yusuf alikuwa akimuelezea hayo mwanaye alipokwenda kumtembelea. Hata hivyo maneno hayo Zainabu aliyasikia vyema, kwani alikuwa amebana mlangoni akisikiliza bila mama mkwe wake kujua. Hapana, Zai namjua hawezi fanya hivyo. Yusuf alikana, lakini akashindwa kumalizia kauli yake kwani hakuweza kuendelea. Wewe hujui tu, lakini muda utakuja mambo yake yote yatakuwa hadharani.
Zainabu aliyasikia yote hayo, lakini aliyamezea, kwani haikuwa mara ya kwanza kuyasikia. Tokea mumewe apate matatizo, ndugu wa Yusufu alimtupia lawama kuwa yeye ndio mchawi kwa ugonjwa mumewe. Hakuna yeyote anayekuja hapa hata kunisaidia kwa mambo madogo madogo tu. Hakuna anayemfulia, hata chakula kuleta siku moja moja tu. Lakini kila kukicha ni kuniita mimi ni mchawi tu. Hata wao ni wachawi pia, tena wao wanawanga hadharani. Zainabu alisema alipoingia ndani kumjulia hali mumewe na kukuta lundo la nguo alizotumia mchana kutwa. Fatuma aliniambia alikuja wifi kukuletea uji, lakini cha kushangaza ameshindwa kumpa hata Kasimu hata nusu kikombe. Hii kweli ni haki? Zainabu alisema kwa uchungu. Niombee tu ninyanyuke mke wangu, haya yote yatakuisha. Vipi, biashara imeendaje leo? Kiukweli leo ni tofauti na siku zote. Nimemaliza kwa wakati na nimepata faida sana. Lakini kama unavyojua, pesa yote inaishia kununua madawa. Haya hapa, ngoja nikupatie kabisa. Baada ya kumpa madawa mumewe, Zainabu alichukua beseni la nguo na kutoka nalo nje kwa ajili ya kufua. Na alipotoka alimkuta Fatuma alisharudi kutoka sokoni na tayari kashawasha jiko la kuni tayari kwa kupika. Zainabu alimtazama mwanae kwa muda. Fatuma hakuwa amekula chochote kwa mchana kutwa, lakini bado alionekana jasiri na mwenye nguvu. Acha tu nitapika mimi. Acha nianze kuwapikia uji kwanza, Zainabu alisema akiingia jikoni. Hata mimi nilikuwa nataka nifanye hivyo hivyo, maana njaa inauma bara. We nenda kafue mama. Hapa fasta tu kila kitu kitakuwa tayari. Kasimu, sasa hivi unakula sawa mdogo wangu? Fatuma alimjibu mama yake kwa hali ya uchangamfu mkubwa. Siku iliyofuata kama kawaida, Zainabu alienda mihangaikoni, lakini huko nyuma hali haikuwa shwari. Mama wa Yusufu pamoja na binti yake Tatu ambaye ni wifi wa Zainabu walifika nyumbani kwa Yusufu na kumkuta Fatuma akiwa nje akicheza na mdogo wake Kasim. Hata hivyo hawakuwa wawili tu, bali walikuwa na mtu mwingine watatu ambaye alikuwa mgeni machoni mwa Fatuma. Alikuwa ni msichana mrembo na muonekano wake ulidhihirisha hakuwa na uhaba wa fedha. Mariam mwanangu, hapa ndio nyumbani kwa Yusufu na hao ndio watoto wake. Bibi Fatuma alimtambulisha mgeni yule. Yule mgeni ambaye jina lake ni Mariam alianza kuyatazama mazingira kwa umakini huku akiwatazama watoto wa Yusufu. Wamefanana na baba yao, hasa huyu wa kike ni Yusufu mtupu, alisema Mariam huku akitabasamu. Karibu, karibu ndani. Wala haina haja ya kuchelewa hapa nje. Kiukweli Yusufu amekusubiri kwa muda mrefu sana na atafurahi sana kukuona. Tatu ambaye ni dada ya Yusufu alimwambia Mariamu, na hapo wote wakazama ndani. Fatuma akambeba mdogo wake na kutaka kuingia ndani pia, lakini shangazi yake akageuka na kumtazama kwa jicho kali lililojaa mkatazo kwa kile alichotaka kufanya. Fatuma hakuwa na namna zaidi ya kunywea, lakini hakutaka kupitwa, kwani walipoingia chumbani tu naye akanyata na kusimama mlangoni kimya. Yusufu mwanangu, mkeo amekuja, Bi Fatuma alianza kwa kusema. Fatuma akiwa mlangoni alisikia maneno yake, akakunja sura ya kutafakari, kwani hakujua baba yake alikuwa na mke mwingine tofauti na mama yake. Mariam baada ya kumwona Yusufu alianza kulia kwa uchungu. Alilia sana. Hata Yusufu alipomuona Mariam naye alianza kulia. Daima matumaini yangu yalikuwa hai kwako, lakini kumbe mwenzangu umenisahau hadi umefikia hatua ya kuanzisha familia, Mariam alisema huku akiendelea kulia. Hata baada ya kutoka jela, Yusufu alikuwa akikukumbuka sana mwanangu. Yusufu alikula kiapo kuwa hatompenda mwanamke mwingine na wala hatooa tena. Yusufu alikupenda sana mwanangu, lakini walimwengu ni wabaya sana. Lakini kwa tamaa zao walimrubuni kwa njia ya kishirikina. Leo hii mwanangu anaishia kuishi kwenye mateso huku wao wakifurahia maisha. Bi Mariam alitoa kauli tata huku naye akilia. Nini kilitokea mama? Nani aliyesubutu kumtendea unyama mume wangu? Niambie mama. Mariam alimuuliza Bibi Fatma. Huyu Zainabu ambaye ndo mkewe kwa sasa ni mwanamke mbaya sana. Kwanza ni mshirikina na vitendo vyake vya kishirikina huwa anafanya wazi wazi. Mimi na Tatu hatupendi hata kidogo. Lakini kubwa zaidi hampendi hata huyu mumewe. Kwa hali kama hii alionaye mumewe, anathubutu kumwacha na kwenda kuhangaika na dunia. Angalau basi angewaonea huruma hata hawa watoto aliowazaa yeye. Watoto wake wanateseka lakini yeye hajali. Yaani hajali kabisa. Mariam, tafadhali msaidie mwanangu. Atakufa Yusufu wangu mimi jamani, eh? Usijali mama. Yusufu atakuwa salama, ondoa shaka kabisa. Kwanza tuhangaike na matibabu ya Yusufu, kisha nitamshughulikia huyo kahaba.
Nitahakikisha anaichukia dunia hadi atatamani akimbilie kuzimu. Mariam aliongea kwa uchungu. Bi Fatma na mwanae Tatu walikuwa wakifinyana tu kisirisiri. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii itwayo Binti wa Dhahabu. Mpenzi mtazamaji, sapoti yako ni kubwa sana mwanangu. Hapo chini ya video kulia kwako kuna maandishi yameandikwa subscribe. Tafadhali mtu wangu, subscribe. Lakini baada ya kusubscribe washa kengele hiyo ili nitakapokuwa natoa video zangu mpya unakuwa wa kwanza kuziona. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa MGALATIA Channel. Big time.